Shukrani za kipekee kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anathamini kilimo na jinsi ambavyo ametoa hizi pikipiki kupitia Wizara ya Kilimo, hasa mahususi Tume ya Ushirika ambayo kwa kweli wameweza kuona kwamba sasa na maafisa ushirika wanatakiwa kupata hizi pikipiki. Tunasema asante sana Mheshimiwa Rais, tunampongea Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, lakini vile vile mkurugenzi wa Tume ya Ushirika kwa jinsi ambavyo ameamua kuchagulia sisi hizi pikipiki kwa ajili ya kuwawezesha watendaji wa ushirika kuweza kufanya kazi. Sisi Mtwara, kwa niaba ya Mheshimiwa Brigedia Jenerali Marco Gaguti, mkuu wa mkoa wa Mtwara, nichukue fursa hii kwanza kupokea hizi pikipiki nne kwa niaba yake, na kupitia hizi pikipiki vile vile niweze kuwagawia maafisa ushirika ambao watazitumia hizi pikipiki katika utendaji wa kazi. Agizo yangu yafuatayo naomba mkazingatie. Cha kwanza kabisa, mkasimamie vyama vya msingi. Tunafahamu uongozi wote wa AMCOS mwingi ni mpya, wengi wamechaguliwa mwaka jana au mwaka huu, hawajakaa muda mrefu, hawana uzoefu wa kutosha kwa maana ya hizi shughuli za vyama vya. Kwa hiyo niombe mkavisimamie vyama vya msingi vizuri kabisa, ili sasa kero zao ziwe zinapatiwa majibu. Mkiwa pale kwa mkurugenzi, mnatakiwa kumsaidia mkurugenzi kwa pamoja. Lakini cha pili, naomba mkasimamie kazi inayoendelea sasa hivi ya ugawaji wa pembejeo katika maeneo husika. Muwe na taarifa za kila siku, muwe na taarifa za kila wiki, kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kijiji, kitongoji na kata kwa kata.
Tume ya Maendeleo ya Ushirika imeleta pikipiki 4 kwa ajili ya maafisa na ni sehemu ya pikipiki zile zilizogawanywa na Mheshimiwa Rais Dodoma, na lengo ni kuongeza uwezeshwaji kwa maafisa wetu waweze kutimiza wajibu wao kama matarajio ya serikali yanavyotaka. Kwanza tuishukuru serikali kwa ujumla kwamba wanapotupa nyenzo za kutenda kazi inatuweka kwenye nafasi nzuri ya kutekeleza majukumu yetu.
Kwa majina naitwa Joseph Mole, ni afisa ushirika halmashauri ya mji Masasi. Awali yote natanguliza shukrani za dhati kwa serikali kwa jitihada zake katika kutoa huduma kwa wananchi. Mimi nikiwa kama afisa ushirika ni mtumishi wa serikali. Kimsingi ni kweli tunakutana na changamoto nyingi katika utendaji wetu wa kazi, hasa katika kutekeleza kuwafikia wananchi kwenye shughuli zetu za kila siku kutokana na kukosekana kwa usafiri. Ni matumaini yetu makubwa.